Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya vijana wapiga debe wa Morogoro wamelalamikia vitendo vya kukamatwa mara kwa mara na kuachiwa, hali inayoharibu mfumo wa maisha yao na kuchelewa kuyafikia malengo yao. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya vijana hao wamesema vitendo hivyo vimekuwa kero kwao na usumbufu mkubwa, wakidai inaathiri mfumo wa maisha yao wakiwa katika harakati za kujitafutia.
Kamata kamata, shida moja tu, sisi ni maskini, tuna familia nyumbani, wasubiri tuwapelekee chakula wale, tutakuja kutafuta riziki. Kamata kamata, kuna ndugu zetu maaskari wana njaa, wanatukamata tuchukue hela zetu afa tuachia. Wanatukamata wanasema si wazururaji, tunatafuta abiria, sema si wazururaji.
Inatuathiri kwa sababu tunapelekwa kituoni, tunapelekwa hadi mahakamani, tunapotezewa muda, baadaye mahakamani tunaachiwa.
Kwanza mimi nataka nichangie jambo moja. Swala la kusema kamata kamata au kutokamata kamata tunalenga swala gani?
Tuendelee na Kurasa. Kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wakulima kuhusu vitendo visivyo vya kiuadilifu vinavyofanywa na baadhi ya watendaji wa vyama vya msingi na ushirika ambao wamekuwa wakiwaibia wakulima kwa kutumia mizani isiyo sahihi wakati wa kupima mazao. Hata hivyo, changamoto hiyo sasa inakwenda kutatuliwa baada ya chama kikuu cha ushirika cha Songea Namtumbo kuanzisha matumizi ya mizani janja. Wakulima wa zao la mbaazi ambao wanatarajia kuuza mazao yao kwa mfumo wa stakabadhi ghalani wameelezea matumaini yao makubwa baada ya kupatiwa semina ya matumizi ya mizani janja. Wamesema kuwa kabla ya mfumo huo walikuwa wakikumbwa na wizi mkubwa wakati wa upimaji wa mazao yao, lakini sasa wanaamini kuwa hali hiyo itakuwa historia.
Yule mtu anayekupimia anakuambia pia usisogee karibu na mzani, anakuambia kwamba huruhusiwi kusogea, ndo atasoma mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi naona kumebadilishwa sana.
Mizani inakwenda kumaliza kabisa matatizo yote ya kutokuwa na watendaji waadilifu kwenye AMCOS, lakini vile vile inaenda kuwasaidia shirika la ukaguzi KWASCO namna ya kufanikiwa kuzipata taarifa za mfumo wa stakabadhi ya ghala.
Sasa ile hali ya mwaka jana ndio ikasema hebu safari tuonane kwanza ili kuweza kuona jamani changamoto ni nini.
Tupunguze tu udhibiti kule chini kwenye kuweka risiti hewa zile, ili ushuru wetu tusaidie kuongoza chama. Mara nyingi ushuru unaishia kwenye kulipia madeni kwa sababu ya wajanja wachache kutengeneza risiti hewa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imewakamata na kuwahoji baadhi ya wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM kupitia Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Nyankumbu walioonekana kwenye picha mjongeo iliyokuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wajumbe hao wakigawana fedha. Akizungumza na waandishi wa habari leo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita James Ruge amesema tukio hilo lilitendeka baada ya kikao cha kuwanadi wagombea wa ubunge kwenye kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kukamilika.
Mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2025 kuna picha mjongeo ilirushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wajumbe wanawake wakigawana fedha. Katika tukio hili, ofisi ilipata taarifa mapema na kulifanyia kazi siku hiyo hiyo. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 8, ofisi ilipata taarifa za chakula na vinywaji kuandaliwa kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome. Ofisi iliwasaka wahusika, kuwakamata, kuwashikilia na kuwahoji.
Lakini sasa hatua ya mwisho hao inatakiwa wapelekwe mahakamani. Ili wakipelekwa mahakamani wakafunguliwa mashtaka, wakahukumiwa, wakaenda jela, wao na sisi mwingine watajifunza.
Mimi maoni yangu ni kwamba hawa watu wachukuliwe hatua kali zaidi ya kisheria, ama kuwepo na sheria ambayo itamfanya mtu awe katika hali ya uoga.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.